Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe ni video ya Paula Kajala akizungumzia kuhusu Range. Lakini Mange Kimambi amekuja na kumvua nguo kuhusiana na majibu yake aliyoyatoa baada ya kuulizwa, oh, nasikia mmenyang'anywa Range, alichokijibu. Mange Kimambi amekuja na kuposti katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na kumvua nguo na kuanika mambo yake ambayo yanaendelea ya yeye na mama yake mzazi. Lakini tukasema isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya video hii hapo, alafu tukirejea sasa tunasoma maneno ya Mange Kimambi, amesema nini, amezungumza nini kuhusiana na majibu ya Paula Kajala baada ya kuulizwa tu, nasikia Harmonize ambaye alikuwa ni kipenzi cha mama yake amewanyang'anya ile Range. Alichokijibu Paula ni hichi hapa.
Nasikia mmenyang'anywa Range. Nasikia mmenyang'anywa Range. Nasikia mmenyang'anywa Range.
Baada ya kutazama video hiyo, nadhani umemsikia Paula Kajala baada ya kuulizwa swali hilo kuwa nasikia amenyang'anywa Range, alichokijibu na alichoulizwa. Lakini huyu hapa Mange Kimambi alikuja akaandika katika ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo na aliposti video hiyo ambayo nimemaliza kukusogezea hapo, akasema hivi: jibu la Paula alivyoulizwa wamenyang'anywa Range. Jibu la Paula alivyoulizwa wamenyang'anywa Range. Sijuagi lugha kamili ya hiki kitendo kama ni kusonya au kufyonza. Mtakuwa mmemwelewa lakini. Kwa hiyo hapo kamaanisha kwamba Range haitoki hapa. Hapo kamaanisha kwamba Range haitoki hapa. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Hey, Harmonize kazi anayo, maana hiki ndo kimaster plan, kila kinachosema mama yake anafatisha. Damu itamwagika sababu ya Range. Oh, damu itamwagika sababu ya Range. Nasikia Paula ni master plan wa mama yake bana. Mtoto akisema tupite kwenye njia hii, mama yeye ni ndio mzee, yani yeye ni kufatisha tu. Haya ni maneno ya Mange Kimambi, amekuja na kuanika hicho kitu, amekuja na kuanika siri hiyo ambayo tulikuwa tuijui kuwa Paula Kajala ni master plan wa mama yake. Lakini na wadau mbalimbali na wao walikuja wakaendelea kuweka komenti zao. Kila mmoja alizungumzia sakata hili, na wewe nakusihi weke komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini tutapitia komenti kama ifuatavyo. Watu wamezungumzia nini sakata hili? Na wewe weka komenti yako, tutaisoma kwenye posti ijayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: we sonya mpaka upinduke, ila rudisha ufunguo wa Range, milango ya frame na grili za duka. Wewe sonya mpaka upinduke, ila rudisha funguo za Range, milango frame, milango ya frame na grili za duka. Maskini umalaya unalipa eh? Huyu anauliza jamani, umalaya unalipa? Lakini huyu alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: last time Kajala alivyoachana na Harmonize alirudisha gari yake sijui Cloud mbio, mara hii kaona Range kagoma, akaweka emoji za kucheka. Eti kipindi kile bana Kajala anaachana na Harmonize alirudisha ile Crown, kama mnaikumbuka ile ya kwanza kabisa alipewaga na Harmonize. Lakini kaona Range sasa hii, oh, na ina majina yangu kabisa, kaamua kunyonga nayo. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hakuna cha bure duniani, watarudisha tu. Hakuna cha bure duniani, watarudisha tu. Oh. Eti duniani kweli hakuna cha bure? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: wenyewe wanatuletea mambo yao public, kikinuka, tukianza kuwatukana tunatafutiwa wanasheria. Just matter for time. Paula atafunzwa na ulimwengu, but before it is too late. Nenda hata kwa Lulu muulize, ikitokea amerudisha kwenye furushieji kitu gani asingefanya tena. Kamuulize maisha ya gerezani, zile stress kwenye umri mdogo. Wanaume wa watu vibabu walimsaidia nini kwenye age yake?
Lulu huyo. Kwanza Paula hata kuongea ujui, confidence huna kwenye public, huna kabisa akili za darasani, huna pia hizo drama, Huna pia hizo drama na kiki zitakuacha hapo. In 5 years tutaamini kwa sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwambieni maana kuna kipindi kalikuwa kanatukana sana watu, kanaita mashangazi. Oh, huyu alisema hivi, mwambieni maana kuna kipindi kalikuwa kanatukana sana watu, kanawaita mashangazi. Oh, maskini. Kuna kipindi Paulette alikuwa anatukana watu anawaita mashangazi. Mwambieni, ndio karibu naye pale, mkanyeni, mwambie, mzungumze naye. Maneno ya wadau haya ambao wanaendelea kuzungumza katika komenti, na kusiweka komenti yako. Huyu mwingine naye alikuja akaweka komenti yake safi kabisa, akasema hivi, Paula kijinga sana, anajiamini, utazani ni mzuri sana, ana kila kitu, wakati uzuri ndio anao. Wakati uzuri ndio anao, lakini sio wa kutisha kila siku. Anaona mastaa wetu yanayowakuta, kwani hajifunzi? Mtoto mdogo kabeba heka heka kama nini. Huyu miaka 5 mbele tutakuwa tushamchoka. 5 years, yani miaka 5 mbele kule, wanazungumza wadau bana, watakuwa Paula wamemchoka, wamemnawa, wamemnawa kabisa. Eti miaka 5 mbele anajiona yeye ni pipi, anajiona yeye ni keki. Ni maneno ya wadau haya ambao wameendelea kuweka komenti zao, na wewe weka komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Presenter wako ni Mozbi.